Upendo, haki na amani. Habari zenu za mchana. Tumshukuru Mungu sana kwa kutuwezesha kukutana kama hivi na kuweza kuzungumza mawili matatu. Nimeambiwa nazungumza na vijana. Sasa kijana ni nani? Nani ambaye ni kijana? Katika mafundisho ya dini ya Uislamu nimesoma kuwa kijana ni yule ambaye amebalehe na kutokea kwenye kubalehe hadi miaka 40, huyu ndio kijana. Kwa hivyo ujana unaishia ukiwa una miaka 40. Ukiangalia sheria ya vijana ya Tanzania, Youth Development Act ya 2007, wameweka pale kijana ni 15 mpaka 35. Huyu ndio kijana. Umoja wa Mataifa waliweka hivyo hivyo 15 mpaka kwanza mpaka 24, wala 14 mpaka 24, 25 ndio kijana. Lakini ukienda kuangalia UNDP kwenye mambo ya maendeleo wakaweka mpaka umri wa miaka 35. Kwa hivyo tukubaliane tu kwamba mpaka miaka 40 ndio ujana utakuwa umemalizika, na sasa unaingia katika miaka ya utu uzima iliyobaki. Kwa hivyo, kwa maana hiyo, nyote mliopo bado ni vijana, mnakubalika. Mnakubalika. Sasa nimemsikiliza kiongozi hapa katika eneo la mwisho niliyosikia amesisitiza amani pamoja na kuitambua haki. Ameitambua haki akasisitiza amani. Mwalimu alipokuja amesisitiza vijana kujitambua, wajitambue tu vijana, na kutambua kwenyewe moja la muhimu kwamba hatima yao ipo katika mikono yao, wasitafute mahala pengine. Ndio maana namkumbuka mzee wangu mmoja alipata fursa ya kuzungumza na vijana. Sasa aliandika makala yake akasema, "Youth, take charge to your destiny. Youth, take charge to your destiny." Hatima yenu ipo katika mikono yenu. Na bahati mbaya, ukiwaangalia vijana katika maeneo mbalimbali, vijana wanatengenezewa ajenda, sio wao watengeneza ajenda kwa muktadha wa yale ambayo wao ni changamoto kwao. Maeneo mengi vijana wanatengenezewa ajenda, alafu wao wanazishabikia zile ajenda ambazo hata zikifika mwisho manufaa hayarudi kwao. Wanatengenezewa ajenda, sio ajenda zao, hazijibu changamoto zao kwa sababu sio ajenda zao. Sasa katika hili nimekumbuka moja tu kwamba kimaumbile mwanadamu anaanza na udhaifu, kisha anapata nguvu na hatimaye anarudi katika udhaifu. Bahati iliyoje au iliyo bahati kwamba ujana Ndiyo kipindi cha nguvu, sababu unakuwa mtoto wewe ni dhaifu. Ukiwa kijana unapata kipindi cha nguvu, ukiingia katika uzee, amesema hapa sukari, BP, kampuni zote za mafuta unachukua wewe, na dawa zako zinaanzia vidonge 11, vidonge 20. Kuna watu wanakunywa vidonge 20 kwa siku ili aendelee kuishi, na anasema bado niko mzima, vidonge 20 anapiga. Sasa kimaumbile tunaanza kuwa dhaifu, kisha tunakuwa na nguvu, na hii kipindi cha nguvu ndio kipindi cha ujana, na baada ya nguvu hii unarudi tena katika udhaifu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kipindi cha ujana ndicho kipindi cha kufanya kila kitu, ndio kipindi cha kutengeneza mambo, ndio kipindi cha maendeleo, ndio kipindi cha kujenga taifa, ndio kipindi cha kuwaandaa wanaokuja. Shida tulionayo sasa hivi ni kwamba kuna kitu kinaitwa kulea na kuna kitu kinachoitwa kufuga. Kuna kulea na kufuga, kwa sababu mwanadamu anagawika sehemu mbili. Ana biological side ambaye haitofautiana na mnyama yoyote, lakini ana spiritual side. Sasa ile biological side ni unyama, spiritual side huku ndio utukufu wa mwanadamu, ndio utu. Sasa wazazi wengi wanashughulika na biological side, mtoto kala kapumzika kidogo, hii biological side ndio inayoangaliwa. Mchekeshe mchekeshe mtoto, biological side ndio inayoangaliwa, lakini hii spiritual side ya kumlea mtoto haangaliwi. Kwa hivyo watoto wanafugwa badala ya kulelewa, na nini kinatokea? Maana yake anakosa malezi. Akishakosa malezi, kesho kutwa huyu akiwa kijana anageuka yeye kuwa mzazi. Sasa msinacho hana cha kutoa, yaani mtu ambaye hana kitu anatoa nini? Kwa hivyo kama amekosa yeye malezi, na yeye pia hatokuwa na malezi kuwapa watu wengine. Kwa hivyo vijana ni kila kitu, lakini nikiangalia yale yaliyotupitikia katika nchi yetu, hususan matokeo haya baada ya uchaguzi, siku ya uchaguzi na kuendelea na mpaka sasa tunavyoendelea, moja kubwa ni kwamba dunia ina mwanga na giza. Dunia ina uadilifu na ina dhulma. Dunia ina nguvu na kinyume chake. Kinyume cha nguvu ni upole, hekima, busara na kila kitu. Kwa hivyo shida yetu kubwa ni pale tulipoona nguvu ni chombo cha kutatua matatizo yetu badala ya busara, mazungumzo, maridhiano, maelewano yatatatua changamoto zetu. Sisi tukasema hapana, nguvu ndio inaweza kutatua changamoto zetu. Sasa dini zinatuambiaje? Dini zote ukiziuliza juu ya nguvu inatatua shida, matumizi ya nguvu yanatatua shida zetu, dini zote zinakataa kwamba matumizi ya nguvu hayawezi Kuwa chombo cha kutatua shida zetu. Matumizi ya nguvu hayawezi kuwa chombo cha kutatua shida zetu. Ukiangalia kwa mfano katika Uislamu, ukiwauliza, Uislamu unakataa matumizi ya nguvu katika kutafuta haki, kwamba nguvu, matumizi ya nguvu, matumizi ya vurugu, matumizi ya fujo haiwezi kuwa hayo yakawa ni chombo cha kutafuta haki. Ukisoma katika Suratul Anfal aya 61 sema, na kama wakielekea kwenye amani, na wewe elekea kwenye amani. Wenzako wakikuletea amani, wewe usilete kinyume chake. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema na alifundisha, nguvu si suluhisho la kwanza, bali ni la mwisho kabisa inapolazimu kujilinda. Nguvu si suluhisho la kwanza, bali ni la mwisho kabisa inapolazimu kujilinda. Kwa hivyo watu wanahitaji kuwa na subira, kuwa na ushauri, kuwa na mazungumzo. Lakini kwenye Ukristo umeweka mkazo mkubwa katika upendo, msamaha na amani. Na ukisoma Mathayo 5:9 sema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Kwa hivyo kanisa linafundisha kutopigana, kulipiza kisasi wala kupinga. Linafundisha kutopigana, kulipiza kisasi na kupinga uovu kwa wema. Uovu upingwe kwa wema, yaani haki ipiganiwe kwa upendo na amani, si kwa vurugu. Katika Uhindu wana falsafa ya ahimsa, kutodhuru viumbe. Hawa ni Wahindi, wanasema wao, na Mahatma Gandhi aliitumia hii falsafa ya kupigania uhuru wa India kwa njia ya mapambano yasiyo na vurugu, yani satyagraha, mapambano yasiyo na vurugu. Lakini ukiangalia kwenye Ubudha unasisitiza amani ndani ya huruma. Ubudha unasema chuki haimalizwi kwa chuki, bali kwa upendo. Fujo huongeza mateso, yaani duha, badala ya kuyapunguza. Ukiamua fujo iwe ndiyo suluhisho la matatizo yako, basi elewa utajiongezea mateso badala ya kuyapunguza. Ukisoma katika Uyahudi anasema unaheshimu sheria na haki kwa njia za kimaadili, na unahimiza kutafuta haki, lakini pamoja na kulinda uhai. Itafute haki, lakini hapo hapo jipe jukumu la kulinda uhai. Kwa hivyo dini zote kuu duniani, licha ya tofauti zao za kiimani, zinakubaliana juu ya jambo moja tu: kutumia nguvu na fujo katika kudai haki si njia bora wala sio njia ya kimaadili. Kutumia nguvu na fujo katika kudai haki si njia bora wala si njia ya kimaadili. Kwa hivyo tudai haki bila ya kutumia nguvu, kwa sababu nguvu zina madhara kwetu na kwa watu wengine. Lakini kubwa zaidi ni kwamba lazima vijana wajiangalie na wajitengenezee ajenda, wasiwe watumwa wa ajenda wanazotengenezewa. Vijana, simamieni hatima yenu. Wassalamu alaikum.
Naomba sasa kwa pamoja tupige.